For the public consumption. Gen Man is here.
Bado ni mwaka mzuri sana kwa msanii Burna Boy, na hii ni kwa hiki ambacho kimeweza kuthibitishwa na Recording Academy, waandaaji wa tuzo za GRAMMY, ya kuwa tuzo hizi ambazo zitafanyika Februari 4 zikuwa ni tuzo za 66 za GRAMMY. Burna Boy atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza katika tuzo hizi. Hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa msanii kutokea Afrika, tena kwenye madhi ya kimuziki ya Afrobeat, kutumbuiza kwenye tuzo hizi kubwa kwa nchini Marekani. Lakini pia kwenye list ya wasanii wachache ambao Recording Academy wamewataja kuwa watajumuika kutumbuiza kwenye ushereheshaji wa tuzo hizo, ukiachana Burna Boy, msanii mwingine ni Luke Combs, lakini pia rapper Travis Scott. So hao ni wasanii watatu ambao tayari Recording Academy wamekwisha kuwathibitisha kuwa watahusu kwenye tuzo hizi. Lakini pia ufahamu wasanii hawa kwenye tuzo hizi za 66 wapo nominated katika categories mbalimbali. Kwa msanii Burna Boy kwa upande wake yupo nominated katika categories tatu kupitia albamu yake ya Told Them, lakini pia single yake ya City Boys. So hii ni hatua kubwa nyingine kabisa kwenye career ya kimuziki ya msanii Burna Boy kutumbuiza kwenye tuzo hizi kwa mara ya kwanza, lakini pia hii ikiwa imefuatia upande wa ushereheshaji wa tuzo kubwa kukata utepe mwaka 2022 kwa kutumbuiza kwenye tuzo za BET. So baada ya BET kwa sasa ni tuzo za GRAMMY, lakini pia ufahamu upande wa michezo amekwisha kuandika historia kwa kutumbuiza kwenye fainali za UEFA. So ukiachana tu na hatua zake kubwa ambazo zimekuwa na mwitikio nje ya Afrika, bado amekuwa na impact mpaka kuzingatiwa kwenye tuzo kubwa kama hizi. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.